People, praise God wherever you are. I'm WILFRED MOIRURUKI Henry. Nashukuru ni kwa sababu ya huu wakati tena Mungu ametupa. Ningependa tushare andiko. Na andiko lenyewe ni kutoka kitabu cha Zaburi 126 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 6. Na hili andiko kwa kweli lanifurahisha. Ni kwa sababu wengi wetu tumepitia mambo mengine magumu ambayo yametukatisha tamaa. Wengine najua tumekosa kazi, tukatusiwa, tukadharauliwa, wengine hata tukafukuzwa katika familia zetu, wengine tukapigwa teke tukatoka katika ndoa zetu, wengine hata hatutambuliki kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaongea na mtu ambaye anapitia hali ngumu. Ninaongea na mtu ambaye ameona ni kama amebaki peke yake katika huu ulimwengu. Leo ninaongea na yule dada ambaye ako Saudi Arabia anafanya kazi na kazi yenyewe ni ya mateso. Leo ninaongea na yule ndugu ambaye ako Kenya anafanya mjengo, mjengo yenyewe ni ya mateso. Yaani kazi, ako na kazi kwa ofisi lakini kazi yenyewe ni ya shida. Kazi yenye anafanya ni kazi yenye, yani ni kazi za mateso. Mpaka amefikia anajiuliza yeye alifanya nini? Wengine tuko katika ndoa, tunasumbuka katika hiyo ndoa, tuna struggle katika hiyo ndoa. Leo ni wakati wako, nataka unisikize hapa sasa leo. Pengine maadui zetu wanafurahia kuona tukilia. Pengine maadui zetu wanafurahia wakiona kila wakati tunalalamika. But do you know what? Our God is great. Na Mungu wetu ni mkuu kuliko jinsi ambavyo tunajua sisi. Tusome katika haya maandiko ya Zaburi 126. Biblia inasema, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakurejesha wewe kutoka huo umateka ambao umetekwa wa mateso. Yale mateso yote ambayo unapitia katika siku ya leo, wacha niseme kwamba huo ni umateka. Na katika huo umateka, maadui zako wameona kwamba wamekuweza, maadui wako wameona kwamba sasa wamekukalia na wamekumaliza. Wacha nikutie nguvu na nikuambie kitu moja mpendwa. Ipo siku ambayo utafika mahali hata utaona kwamba ni ndoto. Ipo siku ambayo utamiliki vitu hadi utakapokaa kufikiria unaona ni kama ni ndoto. Ipo siku utapata furaha na amani hadi utakapokaa mahali unakaa unaona ni kama ni ndoto. Ipo siku utakuwa na familia na ndoa mzuri hadi utakapokaa mahali unaona ni kama ni ndoto. Kuna vitu mingi katika maisha ambavyo vinakuja, ambavyo ukikaa unaona ni kama ndoto, kwa sababu ukijiangalia na ukiangalia ile hali ambayo ulikuwa na ukiangalia mahali uko sasa, vitu ni different, vitu zimebadilika, na hapo ndipo utaona ni kama ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna hali unapitia ngumu katika wakati kama huu. Wewe unaona kwamba hautatoboa katika hiyo hali. Umeona ni ukawaida katika hiyo hali. Nataka nikutoe kwa hiyo ukawaida tafadhali. Na kuambia ipo siku utamiliki vitu, ipo siku utafanya vitu vikubwa kuliko unavyofikiri wewe. Ipo siku utafanya vitu mpaka familia yako isimame na kuuliza, kwani huyu amefanya aje, amezipata wapi? Kwani huyu ni yeye ama ni mwingine? Hata ukiposti picha kwa mtandao, mtu ana screenshot, ana zoom hiyo picha, aone, anakodoa macho kabisa, aone kweli huyu ni yule ambaye nilikuwa ninamjua, kweli huyu ni yule ambaye nilikuwa nafahamu story yake, kwani huyu ni yule ambaye alikuwa anafanya hiki na kile, huyu ni yule ambaye nilikuwa ninanyanyaza, huyu ni yule ambaye nilikuwa nimekalia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia basi, ndipo walisema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo boss anakuchezea huyo.
Huyo boss anakufanyia mambo mabaya, using'ang'ane naye, using'ang'ane naye hata dakika moja, maana siku yacha atakiri kwa kinywa chake, aseme kweli Mungu amemkumbuka, kweli Mungu amewatenda mambo makubwa, kweli Mungu amemkumbuka Willy. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nasoma hili andiko kwamba kuna tumaini kwamba ipo siku hata mimi nitakosa kuamini kile ambacho niko, nitaona ni kama ni ndoto, nitakapotembelea ndege nitaona kama ni ndoto, lakini kumbe ni ukweli, ni Mungu wangu amenifikisha hapo. Maana ile hali ambayo nilikuwa si hali ya kutamanika na watu, si hali iliyokuwa inatambulika na watu. Kama ni nguo nitavaa nguo mpaka nishindwe, kwani hii ni mimi nimevaa ama ni nani amevaa? Bwana Yesu asifiwe. So mpendwa, popote ulipo, mbona ujisumbue? Kaa kwa huyu Mungu, kaa kwa huyu Mungu, maana ana mpango mwema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika umateka wewe utatolewa kule, hautaishi kwa umateka milele. Kama ni kwa huo ukosefu, utatoka pale kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sasa mstari wa 4. E Bwana, warejeshe watu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, najua kuna wachungaji katika hii group na kuna wachungaji saa zingine hii video inaweza kuja kwako as an individual. Wacha nikwambie, pengine wewe ni mwimbaji, pengine wewe ni mwinjilisti, pengine wewe ni mchungaji ambayo uko na kanisa, umejaribu juu chini, unafungua hii unafunga, unafungua hii unatusiwa, unapitia mambo magumu katika kanisa, unapitia mambo, yani unapanda kwa uchungu na machozi. Mwimbaji umetusiwa, umeonwa kitu bure, umedharauliwa, mpaka saa zingine umetengwa na familia yako. Mpendwa, uko mahali unafanya kazi, unachuchuma tu, unafanya kazi ya machozi, kazi ya shida. Wacha nikwambie, ipo siku, ipo siku, nataka unielewe katika tarehe ya leo. Ipo siku, ipo siku utakumbuka haya maneno. Ipo siku utakumbuka hiki kitabu Zaburi 126. Ipo siku utakumbusha watu ukawaambia, mwaka fulani, tarehe fulani, nilikuwa mahali fulani, maisha yangu hayakuwa maisha, lakini leo nina sababu ya kumtukuza Mungu. Wengine tunapokumbuka maisha ambayo tuliyaishi, wengine tukikumbuka majina ambayo tulikuwa tunayaitwa, wengine tukikumbuka hata venye wazazi wetu walikuwa wanadharauliwa, wengine wakipangwa kwenda safari wao wanaachwa, ni kwa sababu hawana nguo mzuri ya kuvaa, ni kwa sababu hawana uwezo, hawana kitu cha kuwasaidia nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akusaidie uwe taa, uwe nyota katika familia yenu, uwe mwangaza utakaosaidia hata wale waliokudharau. Bwana Yesu asifiwe. Leo unalia kwa hiyo kazi, leo unalia katika jambo unalifanya. Siku yaja, nishike vizuri, siku yaja mpendwa, siku yaja mwimbaji, siku yaja wewe dada yangu, siku yaja wewe mchungaji wangu, siku yaja wewe mwinjilisti wangu. Vumilia, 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 siku yaja. Najua unatusiwa. Wengine wakasema walioenda Saudia walienda kufanyishwa kazi ya kulea umbwa, wengine wameenda kunyonyesha umbwa, wengine wameenda yani vitu za ajabu ajabu. Wengine wakasema wale wenye wako Dubai wanafanya vituko, wengine kwa kazi zingine wanafanya mpaka wametusiwa. Yani majina, vitu zingine, aki Mungu wangu atusaidie. Zile vitu ambazo watu tunapitia katika haya maisha. Naamini ipo siku Yule ambaye alikuwa na kudharau atakupigia goti, na wakati huo utatoka na shangwe, utatoka na furaha. Wakati utafaulu, hakika utafurahia maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo langu la muhimu katika siku ya leo, usikate tamaa, usikate tamaa. Kanyaga chini, shika hilo pindo vizuri. Kama ni kazi, wewe fanya kazi, wacha hizo kelele zikuumize. Baada ya hii, najua utatoka na thawabu. Najua baada ya hii, hawa watakuja kukupigia goti. Usiwache, usiache, usiache, ng'ang'ana. Ng'ang'ana mama yangu. Otherwise, tufanye kazi kwa nguvu. Kile ambacho unafanya, kifanye kwa nguvu. Maana Mungu anakiri katika maandiko kwamba ataibariki kazi ya mikono yetu. Kaka yangu, dada yangu, mama yangu, mchungaji mwenzangu, utabarikiwa na nini? Kazi ya mikono yako itakuwa gani kama unafikiria kuacha hiyo? Fanya hiyo kazi, maana hiyo kazi ndiyo Mungu atakubariki nayo. Maana Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Ikiwa hauna kazi, basi atabariki nini? Wewe ng'ang'ana na hiyo kazi. Mwambie Mungu, wewe ndio uliniambia utaibariki kazi ya mikono yangu, basi niko hapa, ibariki. Ndio hii kazi niko nayo haina wateja. Ndio hii kazi ninaifanya inanisumbua. Ndio hii kazi ninaifanya iko na matatizo mengi. Mungu wangu, ibariki hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ataibariki kazi na utafaulu katika maisha. Wapendwa, tuzidi kuombeana, tuzidi kuombeana na tuzidi kuelimishana na pia kuhimizana kwa kila jambo. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Merry Christmas you all my people. May the Lord be with you forever. Amen, amen. Shalom.